Tena katika siku njema na nzuri ambayo tunakwenda kusikia neno la Mungu katika UtenziwaUhakika. Na leo ni siku ya tarehe 27 ya mwezi wa 10 mwaka 2018, na tunao ujumbe mzuri kabisa kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Chris Oyakhilome unaosema nuru na tumaini la ulimwengu. Nuru na tumaini la ulimwengu. Andiko la ufunguzi kutoka katika kitabu cha Obadia sura ya kwanza mstari wa 21 ambayo inasema, tena waokozi watakwea juu ya mlima Sayuni ili kuhukumu mlima wa Esau, na huo ufalme utakuwa ni mali ya Bwana. Haleluya. Mchungaji anaanza kusema, Biblia inaposema waokozi watakwea katika mlima Sayuni, inaleta katika ufahamu maneno ya Yesu kwamba u chumvi ya ulimwengu na nuru ya ulimwengu, ambayo inapatikana katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 13 na 14. Hii maana yake ni kwamba haijalishi giza na matatizo katika dunia, huu tumaini na suluhisho ambalo ulimwengu unalihitaji. Haleluya. Matatizo na ugumu katika dunia leo ni fursa yako ya kung'aa na kudhihirisha utukufu wa Mungu. Amen. Kwa hiyo maana hautakiwi kulalamika, hautakiwi kuona kwamba maisha ni magumu, hali ni mbaya. Hapana, hapana. Biblia inasema na mtumishi anatutia moyo hapa kwamba ule ugumu ulioko duniani na matatizo yaliyoko duniani ni fursa yako wewe ya kung'aa. Haleluya, kwa sababu si nuru ya ulimwengu. Mchungaji anaendelea kusema, si ajabu Yesu alisema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Mathayo sura 5 mstari wa 16. Na Bwana Yesu alisema katika Yohana sura 9 mstari wa 5, muda nilipo ulimwenguni mimi ni nuru ya ulimwengu. Alafu katika Mathayo sura 5 mstari wa 14 akasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Hiyo maana yake kama yeye, wewe na mimi, u mwokozi wa ulimwengu wako. Muda ulipo ulimwenguni, u nuru ya ulimwengu. Kwa swali ni hivi, kama wewe ni nuru ya ulimwengu, kama wewe ni mwokozi katika ulimwengu wako, je, hiyo nuru inafanya nini au inafanyaje kazi? Nasema nuru hutoa uelekeo, nuru hufafanua. Wewe ndiye mwenye kuonyesha ulimwengu namna ya kuishi, nini cha kufanya na namna ya kufanikiwa bila kujali giza lililoko, kwa sababu katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 15 inasema mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na hila, kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu. Haleluya! Wewe ni nuru ya ulimwengu, katika mtaa wako, katika biashara, katika kazi, katika familia, katika ukoo, wewe ni nuru ya ulimwengu. Ruhusu hiyo nuru yako iangaze. Pia anaendelea kusema katika Yohana sura 8 mstari wa 12, Yesu alisema yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Alafu katika Yohana sura 20 mstari wa 21 alisema kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Kwa hiyo kila ambacho Yesu alipewa kuweza kufanya kazi ya Mungu duniani ndio hicho ambacho sisi tulikipewa leo kuweza kufanya kazi ya Mungu katika ulimwengu wetu. Anasema Bwana Yesu alifanya sehemu yake kwa kuupata wokovu kwa watu wote kupitia mauti yake ya kujitoa na ufufuo wa utukufu. Sasa ni wajibu wako kuwaambia wengine kuhusu nguvu yake iokoayo. Haleluya! Hilo haswa ndilo suluhisho kwa matatizo katika dunia leo, Injili ya Yesu Kristo. Ni wazo la kipekee, wazo la hali ya juu sana, kwamba Injili ya Yesu Kristo ndio suluhisho pekee kwa matatizo ya ulimwengu. Haijalishi matatizo ya kiuchumi au kifamilia, kijamii, kisiasa, kikabila, Injili ya Yesu Kristo ndiyo suluhisho pekee. Mchungaji anahitimisha kusema hakuna nuru kubwa zaidi ya nuru ya haki yake ambayo lazima tuitumie kumwangazia kila mtu duniani. Acha moto wa Injili uwake ndani yako, na kupitia wewe huu mikono ya upendo, rehema, huruma ya Mungu kwa ulimwengu. Huu nuru na tumaini la ulimwengu.
Haleluya, haleluya. Na maana wewe na mimi kama tumezaliwa mara ya pili, sisi ni nuru ya ulimwengu, sisi ni tumaini la ulimwengu. Ulimwengu ukija kwako upate furaha, upate amani, uone njia, upate pumziko. Haleluya. Basi tukafanya hii sala pamoja nami. Ahimidiwe Mungu, nimewekwa kiungu kama nuru na tumaini kwa ulimwengu wenye kuugua. Kupitia mimi, wasiookoka katika dunia yangu husikia na kuipokea nuru ya Injili. Wanabadilishwa na kugeuzwa kutoka katika giza kuingia katika nuru, kutoka katika nguvu ya shetani kumwelekea Mungu. Asante Bwana kwa kunifanya mhudumu fanisi na mwenye dhamana ya Injili, katika jina la Yesu. Amina. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi unaweza ukajifunza zaidi kutoka katika Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 11 mpaka 12, Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 18 mpaka 19, na Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 16 mpaka 18. Haleluya. Kumbuka, nuru na tumaini la ulimwengu ni wewe na mimi, na hiyo nuru lazima iangaze, na nuru haikai chini ya kiwango au chini ya kitanda, inawekwa juu kwenye paa, sehemu ambayo kila mtu anaweza kuona. Mungu akubariki sana. Tukutane tena kesho wakati kama huu kwa ajili ya UtenziwaUhakika. Amen.